Kidogo tu.
Haina shida.
Yaani mtoto alikuwa nasikia hisia.
Usijali, itafikia wakati sasa. Sawa, itafikia wakati.
Sawa.
Itafikia wakati utafurahi sana.
Rosi. Rosi. Uko mnafanya nini? Sinauliza nyinyi. Chumvi.
Ndio boss.
Mko mnafanya nini? Wewe njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Wewe. Yaani mimi siwaelewi vizuri. Mko na tatizo gani? Mko na tatizo gani? Mnaeneza akilini? Yaani ile Titanic tulikuwa tunaangalia kwenye filamu. Yale mambo yote yote mnayaleta hapa kwangu. Mnaigiza. Niwatafutie kamera?
Hapana boss, naomba samahani boss.
Hiyo movie itaachiliwa lini? Niambie. Inaweza tukawapa support. Hata subscribe, share and like. Director iko wapi?
Hamna bosi. Naomba samahani.
Niambie, nani aliandika hili script? Ni nani aliandika? Wewe? Huyu? Ni huyu? Usinichanganye akili. Sawa, tutoke kwenye jua. Tuingie pale. We nenda kavae kwanza wewe. Fanya mbio. Dakika chache ufike hapa. We chukua kiti. Leta cha kwako. Chumvi. Tangu lini na kucheza na mtoto wangu?
Bosi, haki ya Mungu nakuaminisha ukweli. Ni jaribu lake. Mimi sina mahusiano yoyote na yeye.
Jaribu lake?
Ndiyo bosi. Najua hauwezi kuelewa lakini
mtoto wangu akakujaribu wewe?
Ndiyo bosi.
Mwanaume na ndevu akakuzidi akili. Wewe inawezekana ukaanza tena.
Bosi, nimekuwa najitahidi kumuelewesha.
Nilikupatia kazi yangu ili uje ukafanye kila kitu chochote kinahitajika hapa kuhusu usafi, kukosha vyombo, kukosha nini.
bosi
Unaanza kosha mtoto wangu. Anahusikana na kazi yako?
Hapana bosi.
Yaani unaanza kumkosha?
Hapana, na wala sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Vyombo viliisha vya kosha.
Bosi, mimi nimekuwa nafanya kazi zangu.
Rosi! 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 Hebu njoo hapa. Rosi. Sogea hapa. Hiyo nguo unayoivaa ni nguo ya aina gani? Unavaa wavu?
Na hiki ndio chanzo chote bosi.
Tangu lini kuvaa mavazi kama haya? Rosi. Hauna aibu mbele yangu? Hii mavazi gani hiyo? Keti hapa. Keti hapa. Unataka nikurarue? Keti hapa.
Huyu bosi, huyu hapa.
Ina maana kuna siri hapa. Toboa siri.
Rosi,
Yeah, baba.
Wewe huyu si mfanyakazi? We mtoto wangu, ulianza lini ili uje ukakumbatia mfanyakazi mpaka mimi kashangaa mimi? Mnaambie ukweli. Mnaambie ukweli. Mnaambie ukweli. Niambie. Chanzo nani?
Huyu boss, huyu.
Rosi, chanzo ni wewe?
Hapana baba. Ananidanganyisha huyu.
Unataka kudanganya?
Boss, mimi nitakwambia kila kitu.
Acha.
Kila kitu mimi nitakwambia. Nitakwambia ukweli.
Unataka kumsingizia mtoto wangu?
Hapana, wala siwezi kumsingizia. Sihitaji dhambi ya kusema uongo mimi.
Niambie.
Acha akili za kitoto. Yaani mambo yote unatia uongo. Baba ananidanganyia huyu.
We kaa kimya. Unamuona mtoto?
Muongo baba huyu.
Na ndevu zake? We muongo na umri wake.
Sabina
Ni mtoto huyu? Yaani ushaanza jiona wewe. Rosi. Aya. Fuata mada.
Baba, uongo hata kudanganya huyu.
Tulia. Sema tusikilize.
Bosi, mimi nilikuwa nafanya kazi zangu huko nje. Nilipoingia ndani nikamkuta yuko chumbani kwangu.
Ndani chumbani kwako?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio bosi.
Mavazi yale yale?
Ndio.
Na taulo?
Ndio.
Ndani?
Ya.
Rosi.
Nikatoka
Si ukweli huyo? Unajua mimi ukinidanganya hasira zangu nazijua mimi. Rosi, ukweli huo?
Baba, niliingia chumbani kwake nienda kuchukua mafuta yangu.
Tangu lini unaweka mafuta chumbani kwake? Chumba cha mfanyakazi.
Na sijui mwenye aliingiza kule baba.
Sasa inawezekana muongo huyu. Wewe ulienda kutafuta yani unafuata mafuta yako ndani chumbani kwake. Sasa kumaliza kufuata mafuta yake ikakaa vipi ili muje mu
Huku nje alinifuata yeye. Mimi nilikimbia nikatoka kule.
Nimkumbatie huyu.
Bosi ananiokopea. Mimi nimetoka chumbani namkimbia yeye.
Aya. Najua kati yenu huko huko. Sawa. Nyinyi mko kama watoto wangu. Hata huko mfanyakazi, hata na huyu ni mtoto wangu. Sawa, wa damu. Sawa?
Ndio.
Lakini kuna kitu mimi nishakiona kati yenu. Jaribio kwako. Rosi. Niambie ukweli mtoto wangu, sawa? Unaambie ukweli. Unajua mimi napenda watoto wangu. Sawa? Unavijua vizuri penye mlipopapitia mwenyinyi na hii hali mnayoishi, sawa? Na sisi wazazi wenu tulipapitia, sawa?
Ndio.
Cha muhimu, sawa? Nataka mjihisi amani, sawa?
Ndio.
Mnaniogopa? Mnaniogopa mimi? Na unaniogopa? Unaweza ukaniogopa kama bosi yako, najua, sawa? Lakini hiyo vya bosi uviache pembeni. Ujihisi amani kama mtoto wangu.
Ndio. Nashukuru.
Si ukweli?
Ndio, asante sana.
Aya, nataka nijue ni kitu gani ambacho kiliwasukuma muje hapa nje mkumbatiane kwa hali ile niliyowakuta. Niambie ukweli. Ni kitu gani?
Unajua baba.
Ndio.
Hata ni makosa yangu.
Makosa yako? Haya, sawa, makosa gani?
Mimi ndo nilisababisha yale yote.
Kwa sababu gani?
Baba, mimi nampenda. Nampenda. Baba, mimi nampenda.
Eh?
Nampenda sana.
Unampenda?
Yeah.
Eh?
Of course.
Chumvi.
Ndio boss.
Chumvi.
Ndio boss.
Ndio yale yote ayo yote mlikuwa mnayaongea pale.
Hapana, yeye ndo aliniambia.
Lakini baba naye aliniambia kama ananipenda.
Yaani nyinyi wote mshapendana. Ulimwambia ulimpenda? Unampenda tena? Wewe. Wewe. Wewe.
Boss, hapana, hapana, hapana.
Ehe, hapo sawa. Yaani mshaanza kuingia hali ya mapenzi.
Una umri wa miaka mingapi?
24.
Wewe najua ya kwako, sawa? Miaka 16. Unasikia? Wewe bado haujamaliza masomo ya shule la msingi, sawa? Kwa hiyo unaanza kukurupuka kwa vitu vya mapenzi. Una akili timamu wewe?
Sasa baba nifanyeje? Ni moyo sio mimi.
Aya, sawa. Basi tuongee kidogo, niwape ushauri kidogo. Kupenda ni kitu ambacho kinatokea bila wewe kutarajia, sawa?
Yeah.
Bila wewe kujipanga. Kupanga hicho kitu hauwezi kukipanga. Inawezekana kuletwa na pepo fulani, sawa? Au kwa njia ambayo inanyooka ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wenu mnaona ni njia ya Mwenyezi Mungu au ni mapepo anayowakumba?
Sasa baba, nikuulize swali. Wewe na mama mlikutania wapi?
Mimi na mama yako?
Ndio. Ndio baba.
Sasa we mtoto, hayo maswali unayaleta eh? Unafika mbali. Aya, sawa, achana mambo yako. Mimi na mama yako tulikutana kazini tu, lakini sisi tulikuwa tunajiweza. Mama yako alikuwa anatumika na mimi nikawa mtu ambayo anatumika au anaongoza ofisi fulani. Sasa ni kampuni, nakuwa na ofisi yangu, lakini wakati tunatoka toka tukaenda kutafuta chakula, tulikutana naye tukaongea, unaona ni mtu mzuri, mrembo, sawa, tena na heshima, na mtu ambaye alijipanga, sio kukurupuka kwa kuingilia mapenzi bila kujijua na kujiweza. Lakini nyinyi niwaulize swali, sawa? Huyu mfanyakazi najua ni kazi yake, lakini kipato ambacho anachokipata sio kipato cha kuweza kukugharamia wewe. Nakupa 50,000. Ukiangalia huyu mtoto na nguo anazozivaa, anavaa 50,000.
Hapana, na nilimwambia bosi.
Nywele zake ni 50,000. Wewe una kazi? Wewe una kazi? Ulimaliza masomo? Haya, mimi niwape kitu kidogo ambacho kitaweza kikawanyoosha vizuri, mwende taratibu. Tumuombee Mungu huyu, maisha yake hawezi kuishia kwangu. Anaweza Mungu akamsaidia akapata kazi ambapo atapata ongezeko, sawa, wa mshiko fulani, akapata maisha.
Amen.
Kama hayo mapenzi ni mapenzi ya ukweli, wakati utamaliza masomo utajaliwa wende fasi fulani bakuajiri, sawa, upate kazi. Ukipata kazi hiyo, mapenzi kama ni ya ukweli, moyo uliokusukuma leo utakusukuma na yeye mtafute. Bose byakwiye.
Je mbona ari sawa. Uwo mwoshobora kubishikanira hajya ku muduga.
Nta kibazo.
Murakoze cyane.
Umukiriya n'umugwi.
Asante sana.
Ego. Karibu nawe wigurire cartouche original zijya mu ma imprimante atandukanye. Hewe MC Company yatoye umuti w'ibibazo byawe. Izi cartouche ziriho mu manimero atandukanye, iyo wifuza yose urayironka muri MC Company. Si ivyo gusa, MC Company ni inyishu y'ibibazo byawe byose. Hinge ndabikubaye, yakuzaniye ibitambara vyiza vyiza, ukeneye n'imvutano barayigukorera. Mukama wanje, amarido yoyo nukwidabagiza si coroshe. Hotpot ni original, urazimana n'umushitsi akagenda kuyaga neza, si vyoroshe gutyo. Irashaka kutagata ukaba umeze neza, ukambara agakofero kameze neza, mbe n'ubishatse igaca igukorera design n'udupira tumeze neza n'ibindi vyose. Henuza haruzuye.
Karibu. Ni hehe rero? Kuri sitasiyo kwa Isa, aho bita ku Binyoni, urenganye ikiraro cya Ntahangwa, iruhande ya Star Hotel. Nyaruka nyaragasa, ibintu ni original.